China, naona mzee umenipigia karanga leo tena.
Ya. Kama kawaida.
Wiki nzito
Leo wiki nzito,
tena hii heavyweight.
wiki ya kishindo.
Bana ndugu yangu.
Bana, tunaruhusiwa kujihudumia.
Jihudumie mzee. Si unajua kwenye alikasusi una
Haya bana. Mi na hamnayo bana, na hamnayo.
ni kitu kizito hicho. Bana bana nashukuru sana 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 sana.
Au nikuwekee na wewe shehe.
Pamoja na majonzi.
Vipi tena?
Taifa Star bana ndio tulikuwa tuna matumaini ya kupanda.
Nani ana matumaini?
Bana.
Wewe ndio ulikuwa na matumaini, mimi sina hata matumaini. Nilijua nini kinatokea.
Unajua nini kinatokea? Tumepigwa aisee.
Alafu nyumbani.
Kwa nini alafu nyumbani?
Alafu na watoto wadogo.
Na watoto wadogo ambao Kenya, sasa Wakenya wataendelea kutucheka. Maana Wakenya wamewadunda wale
Tena walikuwa nusu.
Wakenya walikuwa nusu.
Wamewafunga wako nusu.
Hii. Bana. Taifa Star tumeondoka. Bana Ummy Mwalimu kwenye siasa.
Chali.
Kakata kichwa. CCM amemkata kichwa.
Umi Odo.
Odo wa Tanga bana.
Tafadhali, wamekosea labda.
Ni kweli.
Hata wamekosea. Umi.
Nipe simu nimpigie.
Mama Corona. Basi mimi nakuamini bwana.
Unataka nimpigie?
Wala usipate tabu.
Haya, sawa.
Huna sababu ya kumsingizia.
Bana Odo.
Mimi namuitaga Mama Corona yule.
Odo katolewa. Alafu bana mtu wako Baba Levo.
Katolewa.
Baba Levo no kapanda juu. Wamemrudisha.
Wamemrudisha. Kweli kila zama na kitabu chake.
Ulimsifia ukamponda.
Karudi.
Karudi tena.
Baba Levo, nisamehe bwana. Tuko pamoja.
Ndo wanagombania jimbo la Kigoma mjini na baba si baba si niseme baba yake Zitto Kabwe.
la Kigoma mjini.
Sababu Zitto Kabwe si ndo alimlea akampa
Maisha.
Udiwani kupitia ACT. Sasa hivi anakuja kupitia Chama cha Mapinduzi anagombea ubunge Kigoma mjini.
Pata hivyo hapo. Kwa Baba Levo. Kama namuona vile.
Bana. Kwa nini wajumbe wananchi wanaandamana?
Wapi tena?
Kwa Odo Wameandamana.
Wameandamana. Wako sahihi.
Kwa sababu ya Odo kukatwa jina.
Sasa wananchi wasiandamane. Unajua unaweza ukaandamana. Umeona? Unajua unaweza ukawa unaishi na mwanamke ndani. Umeona? Ndani huku nyinyi mna msuguano mkubwa. Lakini mkitoka nje yule mwanamke anasalimia ndugu watu vizuri, anacheka vizuri, anatoa ushirikiano mzuri, kwenye misiba anaonekana.
Msisahau hapo, simama hapo hapo, usisahau.
Umeona?
Sio kwa Odo tu. Hata Tarime.
Tarime nani?
Tarime kuna huyu anaitwa nani na hii wao CCM. Huko ndo mpaka wametishia. Kote wanatishia kwamba watapigia kura upinzani. Kwa hiyo sasa yani kama imekuwa kama style fulani hivi.
Wanatafuta sababu na wao.
Wana CCM.
Ina maana hawaamini viongozi wao wa kitaifa?
Huwezi jua. Kwa nini? Hebu tujaribu kwanza kufikiria kwamba mtu kama Odo kukatwa. Maana ndo vijana wengi na wanawake wengi sana wanamtegemea kwenye maamuzi ya kikatiba au kinchi. Sasa kutolewa ndo maana nadhani imekuwa kama sekeseke fulani.
Hapana. Mimi narudi pale pale tu, zama tu zimeisha zama zake.
Zama zake zimeisha.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi ndio tulikuwa tunalalamika CCM ipunguze wazee, ipunguze. Umeona? Watu kama kina Odo wale kina nani?
Kwani Umi mzee?
Sio mzee kivile. Lakini sasa tunataka tumuingize kijana, tunamtoa nani sasa? Aje kuleta changamoto mpya kwenye chama. Lazima upunguze mtu mmoja. Sasa inawezekana kwenye kupunguza kule sasa wamefikia mpaka kwa Odo.
Tunafanyaje sasa?
Panga limefika, yani kwa maana ile panga limekata, limefika pale, limemfikia Oddo miguu ligame.
Tumekubaliana tupunguze labda wabunge 20. Tumechuja mpaka tumefikia kwa Oddo, tumepita kidogo.
Kidogo kwa Oddo.
Tunafanyaje sasa? Na sisi tuna mpango wetu mkakati kwamba tulete vijana walete chachu mpya. Binafsi mimi nawasifu CCM kwa sababu gani? Wameingiza damu changa. Umeona? Hapo umetoka kuzungumzia Taifa Stars. Ndio tunasafa Taifa Stars kwa sababu hii.
Kuna wazee wakina Tambwe,
Kuna wazee. Sasa we kina Shomari Kapombe, kina Zimbwe toka watoto wangu wako nursery school.
Zimbwe
Mpaka sasa hivi wako sekondari wanachezea timu ya taifa.
bado yupo anacheza, alafu unamtegemea matokeo.
Alafu unataka matokeo.
Mbona lakini mbona kulikuwa
Kina Aishi Manula toka wamechujwa Azamu, wamerudishwa, wameenda Simba, wamerudishwa Azamu, bado tunamuita Taifa Stars.
mbona sasa Fei mbona Fei alikuwepo?
Fei tena katika mchezaji sitaki kumsikia tena, nashukuru akuja Simba. Hana lolote pale, lazima wamepigwa
Wamepigwa Azam.
pale.
Mara hii
Pale mimi niambie Yusuf Kagoma
Simba mnasema mmepigwa?
pale Azam wamepigwa kwa Fei. Afu sijui kwa nini wanampaisha sana Fei. Mimi mwenyewe kutoka zamani kwa sioni mpira wake. Lazima niseme kweli. Kwa sababu gani? Pale timu akitoka Kagoma tu tayari tenki limekata. Sasa timu gani hiyo? Timu haina balance.
Ngoja nikwambie kitu.
Mimi Uganda wametolewa, Kenya wametolewa. Lakini nimeangalia mpira wa Uganda, hasa Uganda, Kenya sio sana kwa sababu unajua nina chuki nao tutokea na ugomvi wao, maneno maneno yake kejeli, sikuangalia hata mpira wao.
Wa Kenya.
Umeona? Nimeangalia mpira wa Uganda, wale vijana wanavyocheza. Pamoja wamefungwa, lakini tunasema asante soka.
Damu changa wale.
Damu changa, pasi zinafika. Yaani unaona kabisa hawa wanacheza mpira wa kufundishwa. Umeona?
Sio Taifa Stars ambayo wazee.
Hakuna mchezaji hata mmoja pale wa zamani. Kina Aucho unawajua wewe, kina nani wote wameachwa. Umeona? Sawa, najua Aucho sasa hivi Aucho si hana timu, sangeitwa pale kwenye timu ya taifa ya Uganda.
Yeah.
Lakini hawakumuita kwa sababu gani?
Mzee.
Mzee. Sasa hapa Tanzania si tunajiunga chani ile.
Yeah.
Aache kuitwa Samatta hapa. Povu litakavyotutoka.
Kwa sababu tu Samatta.
Au aache kuitwa Msuva. Povu litakavyotutoka. Wakati wale washachoka wazee.
Kweli.
Hawana jipya tena. Siku hizi watu, angalia wenzetu. Angalia hata Uganda tu. Mimi natumia mfano Uganda. Tena mimi nashangaa kwa timu yangu ya Simba kwa nini imeenda kutafuta wachezaji mbali. Uganda kuna wachezaji wazuri sana. Mpaka kocha kijana.
Mpaka kocha kijana.
Sie kocha yetu. Jamhuri Kihwelo.
Lakini Jamhuri Kihwelo.
Toka nani?
Hivi ni kweli eh?
Juma Mgunda. Toka miaka hiyo mimi nawajua.
Wachani hivyo wana
Jamani, dunia inabadilika sasa hivi, soka sasa hivi linaenda kwa vijana.
I say.
Wajifunze kwa Yanga na Simba. Angalia Simba wamemchukua Fadlu yule. Angalia mambo anayofanya Simba pale. Yanga nao wameiga, wamechukua kijana pale. Umeona? Ndio mpira tuliokuwa nao sasa.
Na kosa labda makosa ambayo wanafanya
Mawazo ya wale makocha wa zamani yao wana mawazo yao ya kizamani.
na mchezo wa zamani.
Wewe fikiri Papi kwa nini achukuliwe kwa mchezaji wa nani akafundisha timu ya taifa au Mourinho? Mbinu zao za kizamani zimekwisha. Sasa angalia mziki uliochezwa, mpira uliochezwa Uganda jana.
Sasa
Yaani jana bahati haikuwa yao tu. Lakini wamecheza mpira, lakini sisi tumefungwa goli lakini huoni mipango inasukwa ya kurudisha goli, huioni. Yaani wale Morocco wanacheza wanavyotaka. Sasa hivi twende mbele wanakuja. Sasa hivi tupaki basi wanapaki. Hawana hata wasiwasi.
Na ubaya zaidi
Umeona? Kinachonisikitisha sisi hii hapa hii. Hawa wazee ndio timu yetu ya taifa, ndio tunaisubiria chani kwa hawa wazee hawa. Wenzetu Uganda na Kenya wanajiandaa kwa chani ijayo, wanawaweka vijana, angalia wanavyokimbiza. Je, mpaka itakapofikia kwenye chani wale wachezaji wa Uganda utawagusa wewe?
Hawezi kuwagusa.
Wewe unabaki na kina Shomari Kapombe wako.
Alafu nataka uchukue kombe la Afrika. Tuache siasa bwana, kama tuwezi mpira tukae pembeni.
Pamoja na mama kuingiza milioni 200.
Milioni 200 haichezi pale shehe. Pale. Tuache bla bla. Tuache bla bla.
Motivation ilikuwa kubwa.
Mimi nasema hivi.
Ya milioni 200. Lakini wapi?
Wale Uganda hawakujiandaa kwa ajili ya chani hii. Kwa mimi nilivyosoma. Wale wamejiandaa kwa chani inayokuja. Ule mziki ule chani inayokuja ule utakuja kuniambia hapa. Tuombe uhai. Na hii timu yetu hii ya taifa hii, kama ndo tunaenda na wazee wale, hata makundi hatutoboi. Mpira unabadilika, mpira sasa hivi wa vijana.
Bana, pamoja tukiachana na Taifa Stars,
Yeah.
kwenye siasa bana, especially CCM, wamekuwa na mabadiliko ya, yani wana kama vile kama hali ya hewa fulani ya tunasema hali ya hewa ya Cape Town. Haiamini, yani haitabiriki.
Haitabiriki.
Mara utasikia mvua, kajua kidogo, winter kabisa, yani giza, mara kumekuwa kweupe, mara sasa hii wewe unafikiri inaendaje kwamba Ummy kukatwa? Na pia wanatanga walikuwa wanamtegemea sana. Na mpaka maandamano. Wale wanachama wa CCM wanalaumu maamuzi ya jopo la juu kukata kiongozi wao kutoka pale Tanga mjini. Hayo maandamano hayo. Kwa nini isiwe tu kwamba okay, mtu kakubali, labda mtu kakatwa,
Maisha yaendelee.
Akubaliane tu bana, jamani msiandamane. Au labda kwa nini hao watu wa juu, kwa nini wasione kwamba wasiwasikilize watu wao kwamba yule mtu bana ana watu pale?
Ni hivi. Ndio maana nikwambiaje, unaweza ukawa na mke. Nyinyi ndani huku mna msuguano mkubwa sana. Lakini nyinyi watu wazima. Si unanielewa? Nyinyi watu wazima mnayamaliza kwa ndani ndani.
Watu wazima.
Umeona? Mkitoka asubuhi mnaenda kutembea nini? Maisha fresh tu.
Imeisha hiyo.
Umeona? Sasa siku hiyo ukimwacha yule mwanamke, watu wa nje wanasema, bwana jamani wewe mtu mzuri. Tunashirikiana naye kwenye misiba, tunashiriki naye kwenye hili. Kwa nini huyu bwana kamwacha? Kumbe wewe unajua Madhaifu yake.
madhaifu yake.
Umeona? Mzigo kwako au hatari kwako. Pamoja kwa wananchi wanampenda, lakini ndani ya chama pengine wewe unaweza ukawa sio mtu sahihi kwa namna ulivyojiweka. Umeona? Si unanielewa point yangu?
Nishakuelewa.
Yaani watu wanaweza wakakuona wewe mtu mzuri tu. Umeona? Wewe hujawahi kuona kiongozi anatumbuliwa afu watu wanasikitika, kwa nini katumbuliwa mbona? Kumbe huku nje huku mtu mzuri kweli kweli alifanya kumbe huku mpigaji ndio yeye ndio mchoraji dili.
Chini ya kapeti.
Chini ya kapeti yeye ndio mchoraji dili. Yaani dili lazima lipitie kwake. Ndio liwini hilo dili. Likipitia kwingine hilo dili bana, dili bana kwa fulani bana, ukitaka dili lako likae vizuri. Sasa wale wa ndani wanajua kwamba huyu mpigaji huyu. Lakini hawezi kutangaza nje bwana, yeye huyu mpigaji huyu ni. Wao wanamalizana naye. Sasa nyinyi huku mnarukaruka, haiwezekani. Huyu mtetezi wa wanyonge. Kumbe mtetezi wa wanyonge zile hela anachukua yeye ndo anawagaieni nyinyi. Huku labda mradi wa barabara hauendi, huku hela kala yeye. Si unanielewa?
Nishakuelewa.
Kwa hiyo inawezekana, sisemi kwamba Ummy ana matatizo hayo, inawezekana kwa nje mzuri, lakini ndani ya chama ana mapungufu.
Ameshindwa kuambia wananchi wake au watu wake wa pale Tanga pale mjini kuto kuonyesha utovu au kuto kuonyesha hisia za kwamba wamekasirishwa kitendo cha yeye kukatwa. Awaambie tu bana, jamani, msiandamane.
Hapana, Hivi vile wanavyotoa nani yao ile sumu ndio inatoka ile.
Hisia.
Baadaye watakaa sawa, wenge litaondoka lile, watarudi watakaa sawa. Sasa ambia sasa, jamani sikilizeni. Sasa hivi hawaache, hawatamuelewa.
Si unaelewa?
Eti wenge taka.
Sasa hivi wana wengi wale. Kwa hiyo wewe kama kiongozi kwanza unatulia. Umeona? Baadaye sasa unawaita jamani, mimi jamani ndio Ummy. Nimekitumikia chama hiki kwa uaminifu mkubwa. Kila zama na kitabu chake, zama zangu zimekwisha. Tumpe ushirikiano huyo alioteuliwa. Umeona? Tena mimi namshauri asifikiri, maana wanaweza kumwambia nenda upinzani. Tukuchague.
Lakini itakuwa too late kwa sababu unajua sasa hivi ndio tuko kwenye nani za mwisho kabisa. Kwa hiyo
Kwani hata kesho akienda si mimi namshauri kama na mawazo hayo asifanye hivyo. Kwa sababu gani? Ataumiza watu wake. Kweli anaweza akaenda upinzani, anaweza akashinda.
Anaweza akashinda.
Sawa. Sasa unaenda kuomba barabara, ambia huko kwa upinzani ulipokuwepo huko.
Wakupe barabara.
Wakupe barabara. Wewe si jeuri. Umeona? Ampe ushirikiano huyo aliochaguliwa.
Au turudi tukiangalia Ummy Mwalimu kuna vitu alivisema kuhusu rais. Kuna vitu fulani navikumbuka kama kuna ile ilisikika sauti yake kwamba anamuongelea mkuu, yani kama kwenye
Kumteta.
Kumteta.
Kwa Kiswahili chepesi kumteta.
Kumteta. Kwa hiyo inawezekana ndio ikawa hiyo.
Hiyo sio sababu.
Sio sababu.
Kwa sababu rais pale hateuwi peke yake.
Ni kweli.
Pale kuna jopo kubwa tu.
Ambalo yeye hata hayupo.
Yeye akawa mwenyekiti.
Yeye anapewa mkeka tu.
Anapewa mkeka bana, mkeka ni huu. Huu mbona amemtema sababu huu bwana kuna hili na hili na hili na hili na hili, tunaona hana maslahi kwenye chama. Atakataa.
Anaweza kusema jamani huyu hapa jamani watu wataniona, Hawatanielewa.
Hawatanielewa.
Acha wakuache. Acha wakuelewa sikuelewe mkuu, sisi ndio
Sisi tumekaa lakini huyu hatufai kwenye safari yetu. Na wanamuonyesha la ushahidi kabisa huu hapa. Umeona?
Kumbe inawezekana yakuonyesha bana ushahidi bana.
Jamaa, lakini huyu tena wewe huyu mwanamke mwenzangu jamani, sawa mwanamke mwenzio, lakini ana mapungufu haya na haya na haya na haya. Kwenye chama hafiti, kwenye ubunge hafiti.
Bana, ukizungumza kuhusu wanawake, mtu wa ambaye nani zake zimepita muda mrefu sana alikuwa mbunge wa East Africa. Charles Banje, na yeye katema cheche. Yaani kaonyesha hisia zake, hiyo ndo kawasema.
Kasemaje?
Kawasema wana CCM kwamba kwa nini wanaotoka upinzani wakija CCM wanapewa nafasi. Ina maana lakini halalamiki kwamba yeye hajachaguliwa, ila analalamika kwamba
aligombea ubunge. Hajagombea.
Yani yeye nakwambia tu alichokisema. Akaonyesha kwamba kitendo cha wapinzani kuja CCM na kupewa nafasi, kile kitendo kwa hiyo kimemkera sana, kimemkasirisha. Ameumia kuona wapinzani kama wakina Baba Levo kuja CCM wamepewa nafasi, lakini hicho ndio wamekasirishwa. Sasa ni Esther Matiko kapewa shavu na yeye.
kina Esther Matiko.
Ila sasa
Ila CCM akienda upinzani hamna shida. Au maana kuna mtu kapewa urais upinzani kutoka CCM. Hilo na anasemaje?
Charles Banje.
Wewe nani?
Charles Banje.
Charles Banje. Nakumbuka alikuwa waziri huyu siku za nyuma. Waziri nani? Nakumbuka
alikuwa mbunge wa East Africa.
Mbunge na akawa na vituko sana kwenda kumbuka. Atulie, atuache. Tuna mambo mengi ya kufanya.
Charles Banje atulie.
Atulie. Kwa sababu kuna mtu upinzani katoka CCM kapewa urais, yule anasema wale nao wamekosea.
Mbona
sisi tunategemeana bwana, eh? Hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku. Sisi wote wa Tanzania. Nyumba tunaojenga moja. Kwa nini tugombee fito? Kwa hiyo kama kuna mtu mzuri tunamuona upinzani, kuna ubaya kumleta CCM atusaidie? Sisemi mimi kama mimi CCM, nazungumza kama mwananchi wa kawaida. Kwamba wakati mwingine wapinzani wana hoja. Ni basi tu. Mimi natamani hata nani huyu sema mgumu tu kumngoa kwenye Chadema, nani huyu? Nani msaidizi wa Lissu?
Heche.
Heche. Anatamani kweli aje CCM.
Sasa mtu kama Heche unamwachaje yule?
Mtu kama Heche unamwachaje?
Unamwachaje? Kwa mfano anawapigeni simu, jamani nataka nije CCM. Yaani wewe banje tukusikilize tu mwache Heche. Ah, wewe.
Huwezi banje.
Unamwachaje sasa yule?
Huwezi kuacha jembe kama yule.
Au kwa mfano leo Lissu katoka anapiga simu, jamani nataka nije CCM. Unamwachaje Lissu sasa? Utakuwa kichaa sasa.
Kampeni zimeanza bana. Kampeni zimeanza na mama ameshiriki kwenye kongamano la amani. Amewaambia Waislamu bana. Amewaambia Waislamu kwamba wa preach sana amani kwenye misikiti.
Sawa sawa.
Kwamba atashangaa sana kuona kwamba yani mmoja kati ya waumini wenye kutangaza dini au wenye imani, mashehe, mapadri, kuwa miongoni mwa watu ambao watachochea machafuko labda, kutokuwa na amani au kuchochea watu.
Sasa na mimi nataka nimuulize mama, kwani Waislamu wana shida?
Yeye kaongea tu kwenye ile nani. Kaongea kwamba yani wasifanye hivyo.
Kwamba Alipoongelea ni sehemu ya Waislamu.
Kaongea kwenye kongamano la Waislamu.
Hapo sawa. Nifikiri labda yani kasisitiza sisi Waislamu tutulie. Sisi mbona tumetulia, tuna shida. Wenzetu ndio wananongwa. Wenzetu ndio wanatabiri mambo mabaya, sijui nani atakufa. Wenzetu ndio wanasema tunatoa siku 10.
Ndio hicho sasa, ndio hicho alichokuwa anakiongelea mama.
Sasa kule kule. Likitokea kongamano kule hawai kule. Mimi namshauri mamangu, namheshimu sana. Sisi hatuna shida bana. Sisi hata wakiongoza wao, sisi hatunaga shida.
Kwa nini wanafikiri kwa nini mama anasisitiza sana kwenye special kama akawavalia njuga au watu wenye makanisa na mapadri, mashehe, kusisitiza sana kuhamasisha
Kuhubiri amani.
Kuto kujihusisha na vitendo hivi vya
Mimi namuelewa. Unajua sisi sote yaani kumkuta mtu ambaye hana dini wachache sana na hawana madhara.
Na akasema hata mabudha yani huwa wanaamini upendo tu na amani. Kwa hiyo atashangaa sana.
Ndio maana nasemaje, watu nchi hii wasiokuwa na dini ni wachache sana. Lakini watu wote tuna dini zetu. Umeona? Wote tuna pamoja, nyingine unaona kabisa wenzetu hii dini yao nayo. Haya twende hivyo hivyo. Lakini dini. Umeona? Kwa hiyo kuwaambia wale viongozi wa dini wahubiri amani, mama anajua kwamba asilimia kubwa ya wananchi wana dini zao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale kufikisha message inakuwa rahisi kuliko mtu wa pembeni.
Ni kweli
Leo imamu wetu akisimama akihubiri amani kwetu sisi, kumsikiliza rais kwa sababu tunamwamini.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Kuliko mtu tu barabarani akasema jamani amani amani amani. Kwanza unaweza kupita tukaona huyu muuni. Lakini umetulia hapa unataka uipate Ijumaa. Unakumbushwa bwana Ijumaa hii ulokai ni kwa sababu ya amani. Umeona? Bila amani Ijumaa hii Unajua mimi natoaga mfano kila siku.
Jumapili hii umekaa kanisani.
Unajua siku moja kuna jamaa bwana nilifanyanaga kazi naye siku za nyuma huko. Umeona? Sasa niko kwenye gari yangu na nikamwona yuko barabarani anaupiga mguu. Kasema huyu bwana tumetoka mbali, nikapaki gari nikawa namsubiri aje Nikashusha kioo, nikamwambia bwana mzee twende.
aje umpe lifti.
Za siku hii tukaingia tukafunga mlango. Sasa kwenye redio pale walikuwa wanazungumzia mambo ya siasa. Alichonikera yule bwana. Akakuja akasemaje? Nchi mpaka tukinukishe ndio tutaelewana. Yaani mmoja mpaka niliumba kidogo. Alafu alijua kwamba
ukaluzi control.
Nikasema huyu anaongea nini huyu? Nikamwambia tukinukishe. Ila sasa ule mshtuko niliofanya, yeye mwenyewe akajua kwamba mimi sikupenda story iendelee.
Umekereka.
Kwa hiyo tukaenda tuendelea story nyingine.
Yaani mpaka gari lenyewe limeyumba.
Tukinukishe. Wewe vipi wewe?
Mzee, mtatembea barabarani kweli?
Mimi mtu akisema nchi hii tukinukishe, huyo mtu hajawahi kuishi Mbagala au hajawahi kuishi Gongo la Mboto kipindi kile cha mabomu, kipindi cha Jakaya yake. Kama umeishi kipindi kile Mbagala au Gongo la Mboto, ukimsikia mtu anasema tukinukishe, unaweza ukamtia hata kofi.
Ile sauti ya mabomu tu.
Yale mabomu ya Mbagala, mimi nilikuwa stand pale Mbagala.
Nasubiria wakati sina gari, sina nini, maisha bado sijajipata. Nilikuwa stendi pale. Sasa stendi kwa kawaida kuna kuwaga na wale wanani wale wahubiri wale walokole wale. Kuna mhubiri mmoja kaja na baskeli yake pale kafunga spika kwenye baskeli. Umeona? Sasa ndo tumtegemee Yesu. Yesu ni Bwana. Nini? Bwana kikapita kitu kimoja.
Ikapigwa bu.
Boom! Kwa sababu wakati huu tulikuwa hatujui mambo ya mabomu nini, unajua tu hatukuzoea mambo haya. Umeona? Sasa sisi tulijua labda kitu tukime labda radi tu ya nini labda imepita tu.
Kimepita.
Yule bwana akasema shindwa kwa jina la Yesu. Umeona? Yaani kaliambia lile bomu lishindwe kwa jina la Yesu. Hatujui kama bomu.
Si hamjui, hamjai ku experience hiyo.
Umeona? Hatuwezi kusikia. Sasa cha pili mwanangu kikaja kutoa karibu hapo. Wewe bwana wewe.
Bu.
Tulichomoka mbio. Yule bwana alisahau speaker pale. Ile mic alitupa. Sasa mimi nikasema huyu natambaa naye huyu kwa sababu yuko na Yesu huyu, ngoja nile naye sambamba ili nisipigwe bomu. Kule mbele kule mwanamume nikaona alivaa suti nyeusi, koti kaona anachelewa, kavua katupa, akawa yuko tumbo wazi. Hapo hakuna Yesu.
No. La pili tu hilo.
Hakuna kibaka, vibaka sio wanaibaga ikitokea ajali sio nini. Watu polisi wamekuja Mbagala pale, maduka yako wazi, hayajaibiwa. Kwa hiyo kumbe kwenye vita hamna kibaka, hamna Yesu, hamna Muhammadi. Wote tumekimbia. Sasa baadaye sisi kumbe huku afadhali tulikuwa mbalimbali kidogo, wale sasa wa pale karibu pale na jeshini pale. Yaani mtu kaona afadhali kujinusuru kwake aingie kwenye mto.
I see.
Yaani ukiingia kwenye maji ukizama ndio kidogo afadhali.
Ndio
Sasa huku unakunywa maji unakufa, huku vitu vinaunguruma.
vitu vinatoka boom.
Alafu sasa wanajeshi wanatuambia, haya mbona hayana risasi? Nikasema haya na risasi ndio, je, yeah, risasi iko iko. Kwa akitokea muhuni mimi akisema tukinukishe, naambia ninamuuliza ushawahi kuishi Mbagala wewe kipindi kile cha mabomu? Yale mabomu ya Gongo la Mboto, mimi Gongo la Mboto kule kuna familia yangu. Mimi niko nyumbani kule kule, vitu vinalipuka kule. Mtoto wangu alikuwa anaishi kule kwa babu yake. Mimi na mke wangu tumejishika hivi tunalia. Yaani hatujui.
Unashindwa kwenda na unashindwa.
Mtoto wetu, mtoto wetu tunalia. Mimi asubuhi nikatoka nikaenda Gongo la Mboto kwenda kumwangalia mwanangu yuko salama. Sikufikiria mamangu wala nani, nimefikiria mwanangu kwanza. Nimefika Gongo la Mboto, nimefika kwenye mji wetu pale. Mlango wa mbele, wa nyuma, milango ya ndani yote iko wazi.
I see.
Na unaangalia hizi TV za watu unaziangalia nini nini. Sasa mimi mwenyewe sasa nikawa naogopa kuingia ndani.
Raia wote wapo.
Watu wamekimbia. Nimetoka nafika barabarani, sijui kuna muuni gani katangaza, jamani, saa 7 linalipuka kubwa. Haya lilipuka madogo madogo, jeshini huko limetoka tangazo saa 7 linalipuka bomu kubwa. Sasa watu wanakodi mapikipiki wanakimbia hii. Umeona? Ikabidi Jakaya aokoe jahazi, atoke Ikulu aje Gongo la Mboto, angalau kwa watu wasiwasi.
Yeye mwenyewe rais.
Zile nani zile nini ndio sio ndio patrol zile nini yale magari yanakaa pembeni pembeni yale. Yale yalikuwa sio kwamba namlinda rais. Jamani, msikimbie, rais mbona anakuja huku huku?
Yaani wanawatuliza watu.
Msiondoke.
Ai.
Ndio tunasikia kiongozi kile cha Jakaya. Mbona Jakaya anatoa mkono, msiondoke, msiondoke.
Ana jamani msiondoke.
Mimi nakuja huku huku, msiondoke. Rais wa nchi anakuja kuokoa jahazi.
Alifanya jambo la nani? Kwa ina maana haogopi kufa, yani anawatuliza wananchi.
Yani angalau wakimwona yeye wataamini, mbona yeye rais anakwenda kule kule, litalipukaje?
Sisi tusikimbie.
Bado watu walikuwa hawaamini. Pamoja rais alikuwa anambia, yule kavaa koti la nani lile.
La bulletproof.
Wewe jamani, jamani, jamani.
Bomu lina bulletproof. Bomu lina kulipua hata kuna bulletproof. Bulletproof ni risasi.
Alafu mtu anakaa tu anakunywa uji wake nini, tukinukishe.
Anasema tukinukishe.
Jamani, jamani, jamani.
Wakubali tu kwamba kuwe na amani, hata kama wametolewa kwenye nafasi zao. Mimi nadhani kuwe na staha ya kuzungumza maneno.
Mimi nawaambia kila zama na kitabu chake.
Ngoja.
Mimi namshauri dada yangu Ummy akubali matokeo, Joketi akubali matokeo.
Joketi naye unamshauri. Joketi naye maana
Washakula sana zama zao, sasa hivi zama za wenzi wao. Kwa sababu gani? Wakileta bifu yoyote watawaumiza wananchi wao.
Umeona? Huwezi kushindana na msuli wa serikali. Umeelewa?
Na yaani ina maana huwezi kushindana na mama, mama atakuzingua.
Umeona?
Si ndio msemo wake?
Watulie. Mama anaweza akakaa baadaye akawafikiria nafasi serikalini ziko nyingi. Unaweza ukateuliwa hata balozi ukale maisha huko.
Kwa hiyo Jokate hana nafasi yoyote sasa hivi kwenye CCM.
Bado haina shida. Kwa muda aliokaa serikalini
Na kafanya mazuri sana.
kafanya mazuri, tunamshukuru, tunampongeza na tuna imani bado atateuliwa tena hata nyadhifa nyingine, kwa sababu kutolewa kwenye nyadhifa sio maana yake kwamba kazi imekwisha.
Kwa nini? Kwa nini?
Umeona? Serikali ina kazi nyingi, pengine wao wamemwandalia jambo zuri kabisa kuliko hata hilo alilokuwa nalo. Umeona?
Makalla naye kapewa ukuu wa mkoa
Nilitegemea hiyo.
wa mkoa wa mkoa wa Makonda, yaani mkuu wa mkoa wa Arusha.
Atavivaa viatu vya Makonda
Hivyo hivyo hata kama kibabuti, unajua sikiliza. Wale washikaji wa Arusha wale vijana wa Arusha wengi sana wanavaa viatu yale makubwa. Kwa hiyo atavaa vile vile na kiatu cha Makonda atakuwa na yeye.
Alafu bwana umemtaja Makonda kwanza, naye amerudi kwanza, Amerudi.
Makonda amerudi. Amepewa Arusha, mbunge wa Arusha.
Yaani katika kiongozi na muhusudu. Katika viongozi hawa sasa.
Konda boy.
Konda boy na muhusudu sana. Alafu yani natamani. Yani mama angekuwa ananisikia.
Anakusikia? Hii alikasusi bonge.
Na akifanya hivyo nitamwambia mama kuna kibao cha mbuzi na kuandalia na siku moja moja unapikaga na kuonaga na iko special. Na namwandalia kwa sababu gani?
Tumpelekee mama mashine ya nani? Ya nazi, ya kukunia nazi.
Tutampelekea. Sasa yeye muda wenyewe anao kupika. Mimi kupelekea mashine sio.
Tunani tu.
Mmesikia? Namwandalia kwa sababu gani? Kwanza nataka nitoe ushuhuda. Umeona? Watu unajua wanazidharau sana VETA hizi. Hizi VETA hizi.
Tunazungumzia Konda lakini.
Hivi umeona sasa nishasahau tena. Konda natamani mama kama ananisikia ampe Wizara ya Afya. Yaani mimi nasema Wizara ya Afya bado haijapata mtu sahihi. Imani yangu inanipa hivyo. Kwa sababu wakati yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio Makonda kajenga hospitali moja kubwa sana kule Chanika kule. Yaani ile hospitali inasaidia sana.
Afu yeye kajenga kasahau kabisa.
Sijui kama anakumbuka. Lakini sisi tunaotibiwa hospitali kubwa inashindana na hii ya Amana hii. Na sio kwamba hela imetoka serikalini, kaomba omba kwa hiyo yule mjanja mjanja yule. Kwa fadhili fadhili huko nini. Umeona?
Ndio uzuri wake, unajua ndio maana mama anamweka sana.
Umeona? Wakati yuko Arusha. Unajua kwa nini nimekuambia nitatamani akae Wizara ya Afya? Wakati yuko Arusha kuna kauli moja aliongea nikasema mama anamtumbua. Alafu baadaye nikaja kupata majibu, kumbe shida iko kwa watendaji, mama hana shida. Yaani mama wewe anakupa madaraka, fanya lete maono yako.
Sasa
Sasa mimi unataka nikufundishe cha kufanya wakati mimi nimekuamini wewe ndio mkuu wa mkoa pale.
tumia akili yako.
Tumia akili yako ili na mimi roho yangu itulie. Umeona, ikibidi hata pale Ikulu kama kuna draft nicheze. Unajua alitoa taarifa gani? Sitaki kusikia maiti inazuiwa hospitali.
Hilo la msingi sana hilo.
Mimi kimoyomoyo nikasemaje? Hii huwa anapingana na serikali. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini serikali ndio inazuia maiti. Umeona?
Konda ka?
Na serikali si ndio rais na nani na waziri mkuu na nani? Nikasema huyu Makonda kama nani anataka kuzuia maiti isizuiwe mwili. Kwa hiyo sasa nikawa naangalia. Kweli ile zoezi kafanikiwa yule bwana. Sasa nikakuta mama naye shughuli zake zote zahamishia Arusha. Nikasema wenye akili, viongozi wenye akili, yani ile ni message kwao jamani.
Huyu
Kwa nini hamfanyi kama huyu?
lakini sasa mama, watu wengi sana wanafikiri, wanahisi kwamba anawatoa wale watu wa Magufuli. Yaani watu ambao walikuwa wakati yeye mwenyewe alikuwa na Magufuli, lakini watu wanahisi huko mtaani.
Hao watu wenye mawazo mgando hao.
Of course rumors zinasikika, watu wanaongea kwamba anawatoa watu ambao Magufuli aliwaamini.
Mimi nasema hivi, anawatoa watu ambao hawana uwezo.
Anawaweka watu wenye uwezo. Umeona? Ndio maana nikasemaje, zama za Magufuli, za Magufuli hizi zama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusikae tukafikiria kumwiga fulani.
Yeah, lakini Makonda
yule ana maono yake, kayafanya, tumeyaona. Na tunataka tuone maono ya mama. Sasa wewe ukiturudisha mama afanya ya Magufuli, sasa yeye maono yake tutaona sana.
Of course.
Sisi tuone Mimi natamani nione mapya ya mama.
Ina make sense hiyo. Sawa sawa.
Sawa? Magufuli kafanya, tumeyaona, tumemsifia. Kafanya kazi nzuri, wala hajafanya kazi mbaya. Lakini ukiniambia eti mama afanye kama ya Magufuli, atamaliza muda yake tunayaona saa ngapi? Alafu sisi tutageuka, tutasema hivi, yale yote kamalizia ya Magufuli, yeye hajafanya chochote. Umeona? Mimi nataka tuone ya kwake yeye. Sasa tunampa hii miaka 5 hii, tuone ya kwake yeye, ya Magufuli hayo tushayaona. Umeona? Kwa hiyo mimi natamani yani mkeka wa kwanza uanze Wizara ya Afya pale Makonda G.
Lakini
atuletee changamoto pale.
Lakini ndio hivyo, Kisha
Umeona? mambo mengi mimi nakwambia atapungua pale kwenye afya.
Ni kweli.
Umeona? Afya sio mchezo bana.
Afya ni kitengo kizito sana.
Muhimu ni inatakiwa mtu ambaye mwenye kujitoa.
mwenye kutoa majukumu, Kweli.
Alafu yani awe kama mwehu vile. Yaani kama ajifanyishe kwa mwehu ndio kile kitengo utakiweza. Lakini kwa sababu unajua kitengo kile kimeshikiliwa na wasomi. Ukileta yes mzungu kama fenesi
Watu hawataki yes, watu wanataka vitendo yani bana hichi kimenyoka tunyoshe hapa tuweke hapa.
Sasa uzuri wa Makonda mfuatiliaji. Alafu mbunifu. Umeona? Mimi nasema bwana, kama nataka kumpa waziri kwenye afya pale, yani mama Nitakuwa sina deni naye.
Ampe waziri wa afya.
Kwa sababu mimi sitaki sijui mama ajira kwake, sitaki nini.
Ila
mimi bwana maisha yangu ninayo. Ila pale kwenye afya pale, afya zetu zikiteteleka tunatakiwa tumpate mtu makini pale.
Huyu dogo aliompokea Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha katika kipindi hichi hapa kifupi. Ametolewa kwenye kipindi kifupi tu cha sijui wiki ngapi, kamaliza mwezi au miezi miwili.
Miezi miwili mitatu hivi.
Ndo kaamua aende Makala. Ambaye ni
pale patawatesa watu sana.
Kiatu kikubwa.
Kiatu alichokiacha yule bwana, ukidhibiti. Yaani unatakiwa uvuke kidogo. Sasa kuvuka pale ndio kwenye kazi pale. Mama pale atapata taabu kidogo.
Bana. Tuachilie hapa kwenye huu mchakato wa wapinzani na wenyewe wamejiandaa.
Wapinzani gani waliojiandaa? Ni wajue kwanza.
Kuna ACT, kuna Chauma. Chauma na wenyewe wamejiandaa.
Chauma.
Wazee wa ubwabwa.
Sawa sawa.
Nilikuwa nao kwenye Alikasusi kama sasa lakini inakuja hiyo. Utaisikia wenyewe na wenyewe wanavojinadi.
Wanasemaje? Mimi nataka nijue kwamba sera yao kubwa nini?
Sera yao kubwa ni kwamba wanataka kuchukua dola, lakini wamewachukua wale wapinzani kutoka wale walioachwa, waliofukuzwa kutoka Chadema.
Chadema. Oili chafu. Maana ukifukuzwa ushakuwa oili chafu.
Unaitwa oili chafu.
Yaani una
Kwa hiyo wameichukua ile oili chafu. Wanataka kuitumia kwenye mashine yao. Mashine yao.
Mashine kweli hiyo.
Watu
Lakini inasaidiaga. Hata si wakati mwingine tunafugaga spare use kwenye gari.
Si unapaka hata kwenye mbao. Kwa hiyo ya wananyoa wamejiandaa na tunaona kabisa CCM na wenyewe wameanza kama nimeona barabara yetu ya Kinondoni Kumependeza na zile bendera za CCM zile kama
Kumependeza. Kumependeza. Na nyimbo za Komba tunazisikia.
Zinaanza kusikika.
Hazi expire zile. Zile lazima ucheze zile.
Bana, tunashukuru sana. Mimi niishie hapo, sina mengine, naona muda umetuacha. Ila nimekubali sana mashine zako sasa hivi zinakwenda mzee.
Nashukuru Mungu.
Watu wanazielewa sana.
Wanazielewa.
Nataka tuwapelekee hawa viongozi mashine hizi hapa.
Mimi nasema viongozi watuunge mkono. Tunapambana sana.
Kweli.
Unajua nikwambie kitu mwandishi. Yaani mimi ningekuwa msanii. Yaani kwa haya mambo ninayofanya ningekuwa msanii Wa Bongo Flava kama Bwana Diamond au Bwana Alikiba au Bwana nani.
Bongo Flava wa nini?
Mimi saizi nishashikana mkono sana na mama. Kwa Kwa sababu katika watu ambao wamechangia kutengeneza ajira nchi hii, mimi najisifu nimo. Si unanielewa? Hizi mashine unazoziona hizi, ukienda kila soko zipo. Kila soko. Sikwambii majumbani, wanachukua majumbani tu wale kama masoko kama ya, lakini kila soko, sio hapa Dar es Salaam, Tanzania nzima hizi soko. Wanaokuna nazi ni wanaume, wanawake zao na familia zao. Umeona? Hizi mashine mimi hapa ndio mwanzilishi Tanzania. Na huwezi kutengeneza mashine hizi bila kuja kwangu. Hichi, umeona hichi? Hichi kikunio hichi.
Kikunio hichi.
Natengeneza mimi peke yangu hapa Tanzania.
Yeah.
Mpaka Wachina sasa wanakuja kununua kwangu.
Mpaka Wachina wanakuja kununua kwako.
Umeona?
Unajua wewe.
Sasa ndio maana nasemaje, bahati mbaya hii sisi mafundi hatutambuliki sana. Lakini sijisemei peke yangu. Mafundi tunafanya kazi kubwa sana. Nataka mimi nikae na mafundi wenzangu, tufanye kama walivyofanya wale wanini wachekeshaji wale. Umeona?
Comedian wale.
Makomedi, manani wale.